Mchungaji Winnie Kilemo wa kanisa la Empower Ministry lililopo Goba jijini Dar es Salaam amekemea ndoa za jinsia moja hapa nchini Tanzania, huku akiweka bayana kuwa ni wajibu wa watumishi wa Mungu kusimama imara kukemea vitendo hivyo.
Majina yangu naitwa Pastor Winnie Kilemo. Ni mchungaji katika kanisa la Empower Life Ministry. Kanisa letu liko hapa jijini Dar es Salaam, Goba kwa Pembe. Sio mpango wa Mungu jinsia moja waoane. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 18 anasema basi si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Lakini pia ukisoma ile ile Mwanzo 2:24 anasema basi mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe na wote watakuwa mwili mmoja. Hajasema mwanaume atamwacha mwanaume ataambatana na mwanaume mwenzake. Hajasema mwanamke atamwacha baba yake na mama yake ataambatana na mwanamke mwenzake. Hapana, ni mwanaume anawacha baba yake na mama yake anaambatana na mke. Na ndio maana hata baada ya Mungu kumtengeneza Eva, Adamu anapoamka kwenye usingizi wake anasema basi huyu ni nyama katika nyama zangu na ni mifupa katika mifupa yangu. Kwa hiyo mpango wa Mungu, ndoa takatifu ni ile ya mwanamke na mwanaume na sio ya mwanaume kwa mwanaume wala mwanamke kwa mwanamke. Sisi ambao ni taifa, sisi ambao tumeokoka, tunamjua Mungu, ni nini tunatakiwa kufanya sasa katika jambo kama hili? Hatutakiwi kulalamika, hatutakiwi kupiga kelele. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Nyakati wa Pili 7:14 ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, wakaziacha njia zao mbaya, wakautafuta uso wangu, nitawasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Kwa hiyo tunapoona jambo kama hili linatokea katika taifa, tunahitaji kwenda magotini. Sisi tumewekwa kama walinzi. Biblia inasema nimekuweka kuwa mlinzi katika kuta za Yerusalemu. Anasema usilale wala usinyamaze mpaka Bwana atakapoimarisha mji. Kwa hiyo mtu wa Mungu, wewe ambaye umeokoka, badala ya kutupia maneno, baada ya kuingia kwenye mkumbo wa watu wengine kulalamika, hutaki kulalamika, unatakiwa usimame katika nafasi na kutafuta suluhisho magotini. Mimi naamini katika magoti kuna majibu ya kila jambo. Haleluya.
Akizungumzia suala la kubinafsishwa kwa bandari ya Dar es Salaam, Mchungaji Winnie amesema
Lakini pia liko jambo la bandari kama nchi na taifa. Bandari kila siku kwenye vyombo vya habari, bandari bandari. Lakini wewe ambaye umeokoka unafanya nini kwa habari ya bandari? Kama unaona kuna namna jambo hili halijakaa sawa au hujalielewa, Biblia inasema sitafanya jambo lolote pasipo kuwajulisha watumishi wangu. Kwa hiyo ninachotaka tu kukusihi mtu wa Mungu, kama kuna namna huelewi, wewe kama Mtanzania, wewe ambaye umeokoka, wewe ambaye unaijua haki yako kama Mtanzania, nenda magotini, liombee taifa, tuwaombee viongozi waweze kufanya maamuzi sahihi. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu viongozi wote wamewekwa na Mungu. Kwa kama kuna namna tunaweza tukaona kwamba labda viongozi wafanye maamuzi yaliyo sahihi ambayo hayatupendezi sisi, suluhisho sio kupiga kelele, suluhisho sio kuwasema vibaya, suluhisho ni kuwaombea. Biblia inasema wenye haki watawalapo watu hufurahi, lakini wasio haki wasipotawala watu huugua. Lakini ni nani wa kuweza kuwasaidia viongozi waweze kusimama kwenye nafasi inayotakiwa? Ni sisi watumishi wa Mungu tulio ambao tunamtumikia Mungu, tuwaombee ili waweze kufanya maamuzi sahihi ambayo yatakuwa bora kwa ajili ya maslahi ya wananchi na taifa zima.
kwa upande wa mmomonyoko wa maadili ambao umekithiri katika taifa la Tanzania, Mchungaji Winnie ameyasema haya.
Kwa habari ya mmomonyoko wa maadili, kwa habari ya vijana, nadhani tunahitaji kuwafundisha kama taifa, kama wananchi, kama jamii, lazima tuwekeze nguvu zetu sana kuwasaidia vijana. Ziandaliwe semina mbalimbali, iandaliwe makongamano mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia vijana wajue wao wako wapi. Na Mungu anasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mnayo nguvu na mmemshinda mwovu. Na ninaamini kabisa katika mafundisho, mtu anapofundishwa kila wakati, iko namna mafundisho yanamsaidia mtu kutoka katika ujinga, mafundisho yanamfundisha, yanamsaidia mtu kuwa na maarifa. Kwa hiyo yumkini ama mmomonyoko wa maadili unaanzia kuanzia katika ngazi ya familia. Kama wazazi tujitahidi kuwafundisha watoto wetu na vijana wetu kuanzia wakiwa wadogo, ni vitu gani sahihi wanatakiwa kuvifanya, lakini sio tu kuwafundisha kwa maneno, lakini pia tuwasaidie, kwa sababu ninaamini mtoto wa leo ndiye kijana wa kesho, na mara nyingi watoto wetu hawajifunzi kwa kuambiwa, Wanajifunza kwa kuangalia kile ambacho tunakifanya kama wazazi. Kwa hiyo tunachotakiwa kukifanya sasa sisi wenyewe kama wazazi tuwe mfano, tuwe vielelezo bora kwa vijana wetu kwa yale tunayoyatenda, kwa sababu mmomonyoko hauanzii tu kwa kijana, unaanzia in a family level. Kwa hiyo tujitahidi tuwe wazazi ambao ni mfano na vijana wetu wajifunze kwetu, lakini kama kanisa tuandae semina mbalimbali, makongamano mbalimbali ya kuwasaidia vijana wetu. Na katika kanisa la Empower Life Ministry tumewekeza pia zaidi katika kuwasaidia vijana katika kumjua Mungu, lakini pia katika eneo la mahusiano na ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukazane kama jamii, tuwafundishe vijana na tuwaonyeshe ni vitu gani vinavyowapasa kufanya.
Kwa upande wake, mchungaji Dr. Dominic Kilemo wa kanisa hilo akifundisha kanisani hapo juu ya suala la laana ameyasema haya.
Mungu anazitoa. Lakini vile vile tukumbuke kwamba huko nyuma wazazi wetu, kwa mfano mababu zetu huko nyuma walikuwa wanaabudu miungu ambayo haimpendezi Mungu. Walikuwa wanaabudu, kumbuka Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Bwana sifiwe.
Amina.
Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo kama mababu zetu walikuwa wanaabudu miungu mingine, walikuwa wanafanya matambiko, walikuwa wanafanya vitu ambavyo ni chukizo mbele za Mungu. Kwa hiyo kwa kuangalia hii Kumbukumbu la Torati 28 ni kwamba aliwalaani. Bwana sifiwe.
Amen.
Na kwa sababu aliwalaani, na sisi tumekuja, wamekuja wengine wamezaliwa mpaka na sisi tukazaliwa. Kwa hiyo hiyo laana tukaichukua. Bwana sifiwe. Lakini tutaongea hapo mbele nitapokuwa naenda kumalizia kwamba hizi laana kuna namna ya kuzivunja. Bwana sifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo tunaona kwamba vile vile laana hata katika tangu Mungu alifanya uumbaji, tunaona kwamba laana vile vile ilianzia kwa Adamu na Eva baada ya kutenda dhambi. Bwana sifiwe. Tunaona ukisoma Mwanzo 3:16 mpaka 19, unaona namna ambavyo Mungu aliwalaani Adamu na Hawa kwa sababu walienda kinyume na maagizo ya Mungu. Ukisoma hapa mstari wa 16, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 16 inasema, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa uchungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake na siku zote za maisha yako. Unaona ambapo Mungu anawalaani Adamu na Hawa baada ya kutenda dhambi. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu alianza laana mahali hapa pale, lakini ukiendelea kama nilivyosema hapo kwenye Kumbukumbu la Torati, alitoa laana kwa wana wa Israeli kwa namna ambavyo walikuwa wanaabudu miungu wengine, wanafanya machukizo mbele za Mungu. Kwa hiyo tunaweza tukasema laana zinakuja kwa njia ya undugu wa damu. Bwana sifiwe.
Amen.
Yaani ule undugu wa damu, yale mahusiano ya damu, yani DNA. Bwana sifiwe. The DNA. Sasa sisi tumechukua DNA ya wazazi wetu, ya babu zetu. Sasa ile DNA imekuwa na mambo mengi, imekuwa na tabia ambazo hazimpendezi Mungu. Kwa hiyo ukimwona mtu anafanya lolote, ukiona hata mwenyewe kujifanyia evaluation, hauna haja ya kuanza kutafuta shida ni nini. Angalia, look at your DNA. Bwana sifiwe.
DNA yako, wazazi wako, kule ulikotoka, je, kuna nini? Kule ulikotoka kuna nini? Je, ni magonjwa? Kuna watu kwenye familia kuna historia ya magonjwa, visukari, pressure. Hiyo yote ni laana ambayo inakuja kupitia, tunasema ni bloodline, yani ile uhusiano wa damu. Ukiangalia kwenye familia nzima kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaleta hayo matatizo. Sasa wakati mwingine, of course, kama nilivyosema, we have no control on those things, lakini tuna namna ambayo tunaweza kufanya. Bwana sifiwe. Sasa unafanyaje ili uweze kutoka hapo? Unafanyaje uweze kutoka kwenye hizo laana? Hatua ya kwanza ni kugundua tatizo. Bwana sifiwe. Kwa sababu unapogundua tatizo ni njia moja ya kulitatua. When you know the enemy, sawa, it is easy to fight. It is easy to plan for the weapons to use. Kwa hiyo ukiwa ushafahamu tatizo ni nini, umejua adui ni nani. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kutambua tatizo kwa kuangalia hasa kama hilo tatizo limekuwa likijirudia kwenye familia. Kwa mfano, kama unajikuta kwamba una changamoto ya kuolewa, unajiuliza sasa, hebu angalia kwenye familia, angalia kuanzia mama, dada zako, yani angalia kote huko, mashangazi huko wote, angalia kwenye familia. Je, hili swala la mimi kutokuolewa ni imetokea tu kwa bahati mbaya au kuna kitu ambacho kinafanana fanana na kwenye ukoo wetu? Kama ni swala la uchumi, kwamba unajikuta unafanya biashara, kila biashara unayofanya haifanikiwi, kila unachofanya hakifanikiwi, kila yani whatever you do doesn't work. Sasa angalia, je, ni wewe peke yako ambaye hufanikiwi au hata kuna wengine kwenye familia hawafanikiwi? Bwana sifiwe. Yaani unafanya hiyo tathmini kwamba ukiangalia hivi kuna mtu hata ana duka, hivi kuna mtu hata ana genge jamani kwenye ukoo, au hata kuna mtu ana pikipiki kwenye ukoo. Bwana sifiwe. Kwa hiyo ukishafanya hiyo tathmini unasema kwamba kweli kuna tatizo. Inakuwaje watu wote sisi kwenye familia tuko watu 10, ina maana sisi wote 10 tuna bahati mbaya, yani wote ni wajinga au wote hatuna maarifa.